Tutaenda kuangalia kwa habari ya kuabudu katika roho na kweli. Yohana sura ya 4 mstari wa 23. Biblia inasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao ili watu kama hao wamwabudu. Mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kuabudu katika roho na kweli. Mungu mpaka leo, mpaka wasaa huu anatafuta ili tuweze kumwabudu katika roho na kweli. Anatafuta ni watu wepi ambao wanaweza wakamwabudu katika roho na kweli. Kama anatafuta, manake hao watu hawapo au ni wachache. Je, unaweza ukajiuliza, wewe huwa unamwabudu Mungu katika roho na kweli? Ni wakati gani ambao unasogea mbele za Mungu na kumwabudu? Ni wakati gani? Ukiwa katika hali gani? Wengi unakuta tunaabudu katika hisia, tunaabudu katika mwingine akiwa na furaha anasema leo nitaenda kumwabudu Mungu. Akiwa na huzuni sana ndipo ataenda anyenyekee mbele za Mungu, atalia kwa uchungu na kwa huzuni. Tunajua anamwabudu Mungu, kumbe anamwabudu Mungu katika hisia, anatumia nafsi ambayo imebeba fikra, imebeba hisia, imebeba na maamuzi. Kwa hiyo uangalie, unamwabudu Mungu kwa kutumia nafsi au unamwabudu Mungu kwa kutumia roho. Mungu anataka wale watu ambao wapo tayari kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Manake tunaabudu juu juu. Mungu anataka wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo inabidi tumwabudu Mungu katika roho na kweli nyakati hizi za sasa, kwa sababu Mungu anatafuta watu kama hao ili waweze kumwabudu. Sio katika nafsi, sio katika nafsi itusaidie kutupeleka mbele za Mungu, lakini Mungu anahitajika kuabudiwa katika roho na kweli, kwa sababu yeye ni roho. Asema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tukienda tukipeleka hisia zetu tukasema ndo tunamwabudu Mungu, au umepata mzuka asema nina mzuka wa kumwabudu Mungu. Hakuna mzuka wa kumwabudu Mungu. Mungu anahitaji kuabudiwa katika roho na kweli. Au una furaha sana ndio nasema wakati wa kumwabudu Mungu, au una huzuni sana unasema ndio wakati naenda kuomba mbele za Mungu. Hatukatai, lakini unapoenda achilia moyo wako, achilia ili uwepo wa Mungu uweze kutawala katika maisha yako, ili Mungu aweze kuonekana. Lazima uzame, uombe katika roho na kweli, kwa sababu roho ndiyo inayotuunganisha na Mungu, na Mungu ametupa roho kwa sababu ametofautisha na viumbe vingine, ili atutofautishe na viumbe vingine, kwa sababu ameweka pumzi ambayo ni roho yake, ili tuweze kuwa na mawasiliano mazuri naye, ili tuweze kuongea naye, tufanye ibada pamoja naye. Kwa hiyo unapoenda kumwabudu Mungu, maanisha abudu katika roho na kweli katika nyakati hizi, maana Mungu awatafuta watu kama hao ili waweze kumwabudu.